Utajuaje kama upo kwenye mapenzi hatarishi? Matukio ya wanandoa huwaua wenzi wao au kuwafanyia ukatili wa kutisha yanazidi kuongezeka katika siku za hivi karibuni. Kumekuwa na matukio mengi ya mume kumuua mke, mke kumuua mume au kusababishiana vilema vya kudumu. Lakini si kwa waliopo kwenye ndoa pekee, hata wale waliopo kwenye mahusiano ya kawaida ya kimapenzi au uchumba nao wapo kwenye mkumbo huo huo wa kufanyiana ukatili wa kutisha dhidi ya miili yao au maisha yao. Kiasili mapenzi yanapaswa kuwa na amani. Huwezi kufurahi mapenzi kama una hofu juu ya mwenzi wako. Kila siku mnatukanana, mnapigana au hata kutishiana maisha. Kwa bahati mbaya, watu wengi wapo kwenye aina hii ya mapenzi, mapenzi hatarishi au kwa Kiingereza violent love, na hawajui nini cha kufanya, huku wengine wakichukulia kuwa ni kitu cha kawaida au unatakiwa kuwa mvumilivu. Kutofautiana katika mapenzi ni jambo la kawaida, lakini kwa nini mfikie hatua ya kutishiana maisha, kupigana, kutukanana au hata kuuana? Wengi wanapotea maisha yao ya kupata vilema, na kwa sababu walishindwa kuchukua hatua mapema. Waliliona tatizo lakini hawakuwa wanajua kama ni kubwa kiasi hicho, au hawakuwa na mbinu za kujitoa. Unapoona upo kwenye uhusiano uliojaa vurugu, hutakiwi kupuuzia. Unatakiwa kuchukua hatua haraka, kwa sababu maisha lazima yaendelee. Unaweza kuendelea kufurahia maisha hata bila ya uwepo wake. Sasa utajuaje kama upo kwenye penzi hatarishi? Hebu jiulize maswali yafuatayo. Huwa unapatwa na hofu ndani ya moyo wako unapokuwa karibu na mwenzi wako? Huwa unaogopa kukosea hata yale makosa ya kibinadamu ukiwa karibu na mwenzi wako? Unajihisi kama muda wowote au muda wote wewe ndiye unayefanya makosa? Haupo huru hata katika mazungumzo ya kawaida ukihofia kumkasirisha umpendaye? Bila shaka kila mmoja atakuwa na majibu yake. Kadiri ya majibu yako yanavyokuwa, ndivyo dalili kwamba upo kwenye uhusiano hatarishi zinavyoongezeka. Hebu jiulize tena maswali mengine yafuatayo. Mwenzi wako ana kawaida ya kukufokea au kukutolea lugha chafu? Anakukosea mara kwa mara hata pale unapoamini kwamba upo sahihi? Unadhani zaidi pesa zako? Anakukosea mara kwa mara hata pale unapoamini kwamba upo sahihi? Anadhani zaidi pesa zako au anakutumia kama chombo cha starehe? Anakulazimisha kufanya tendo la ndoa au anakulazimisha kumtimizia mahitaji ambayo huna uwezo nayo? Unapandwa na jazba au anapandwa na jazba hata kwa vitu vidogo? Majibu utakuwa nayo wewe mwenyewe. Na kama ulivyokuwa hapo juu, ukipata majibu ndio mengi, basi jua upo kwenye hatari. Watu wengi huwa wanaamini mapenzi hatarishi ni yale tu ambayo mwenzi wako anakupiga au anatishia kukuua. Ni kweli kupigana au kutoleana vitisho ni jambo la hatari, lakini huwa ni dalili za mwisho za hatari. Dalili za awali ndio mbaya zaidi, na isipochukuliwa hatua mapema zitawafikisha mahali pabaya. Wengi wanaamini kwamba wanaume ndio pekee wanaofanya ukatili, lakini utafiti unaonyesha kwamba mara nyingi wanawake ndio huanza kwa kuonyesha dalili hizo za awali nilizozitaja hapo juu. Mwisho mwanaume anashindwa kuvumilia na kuchukua maamuzi yanayomshangaza kila mtu hapa duniani. Katika matukio yote ya kikatili wanayofanyia wanandoa yanayosikia yalianza kwa dalili za awali na wahusika hushindwa kuchukua hatua, mwisho yakatokea kutokea. Hakuna mtu anayependa kufanyiwa ukatili na mwenzi wake, si mwanaume wala si mwanamke. Hakuna anayependa kusikia ndugu yake au rafiki yake, mwanae au mtu wake wa karibu amefanyiwa ukatili na mtu ambaye awali walikuwa wakipendana sana. Kama ni hivyo basi ni sahihi. Ni jukumu la kila mmoja kumsaidia mtu aliyepo kwenye uhusiano hatarishi. Unadhani unawezaje kumsaidia mtu aliyepo kwenye uhusiano hatarishi? Nitumie maoni yako kwa namba za hapo juu, na wiki ijayo nitakuja na mbinu za kujitoa kwenye uhusiano hatarishi. Haya ni machache ambayo nimekupa leo. Naomba tuwasiliane katika somo la wiki ijayo, jinsi ya kujitoa katika mapenzi hatarishi. Basi naomba usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa zaidi na zaidi. Asanteni. Subscribe hapo chini.